Kujiweka sawasawa na hivi karibuni wanataraji kwenda kambi, na kambi bana itakuwa ni nje ya Tanzania. Ezekiel Kamwaga ni kaimu ofisa habari wa Simba.
Usajili utafanyika, dirisha liko wazi mpaka tarehe 15 kwa ajili ya kambi. Kwa hiyo mimi nadhani hii ndio wiki nzuri zaidi kwa washabiki wa Simba, kuanzia leo kwenda mpaka Ijumaa watapata taarifa nyingi nyingi na nzuri nzuri. Kwa hiyo hii ni wiki nzuri sana, na swala la kutoangazia macho alipo. Waswahili wana msemo, wanasema anayecheka mwisho ndo anacheka vizuri zaidi,
Kwa hiyo pengine hata wiki hii tunaweza tukajua ni wachezaji gani ambao Simba inaweza ikaachana nao.
kwa sababu dirisha inafungwa tarehe 15 na nina uhakika mkubwa kabisa kwamba kufikia hiyo tarehe ya mwisho mtakuwa mmeshapata hizo taarifa. Simba ina tabia nzuri, kwa hiyo itahakikisha kwamba hayo majina yanatoka mapema kabla ya dirisha hilo kufungwa.
Na kuna taarifa ambazo zimeanza kutoka zinamhusisha Kagere kuondoka Simba, na ikisemekana kama vile Simba mnajiandaa kuachana naye.
Simba haiwezi kuzungumzia kuhusu hiyo minong'ono au rumors. Kama tuna taarifa ya kutoa tutaitoa. Hiyo minong'ono na kila kitu hatuwezi kutoa comment kwa sababu minong'ono iko mingi sana. Tunaweza tukafanya kipindi kizima cha leo hiki kujibu minong'ono ambapo sio kitu kizuri.
Kwa hiyo kuhusiana pia na kikosi kimeingia kambini na kitafanya mazoezi yake kuanzia lini, tutaweza kufahamu wakati wote kutoka sasa.
Timu imeanza kuingia kambini jana. Jana watu wameingia kambini na mwalimu mwenyewe tayari ameshaingia jana usiku, Didier Gomes de la Rosa. Na hivi ninavyoongea na wewe wachezaji karibu wote wako kambini. Leo ni siku ya kufanya utaratibu tu wa kuhakikisha mambo yote yamekaa vizuri, kuonana kidogo, kupiga piga story, mwalimu kuambia mikakati yake, nini kinafuata na kila kitu. Kwa hiyo leo ni siku laini kidogo, lakini timu imeshaingia kambini.
Naam.
Na nadhani ndio maana kuanzia leo mtaanza kupata taarifa nzuri nzuri kutoka Simba Sports Club.
Inatajwa kwamba Simba wanajiandaa kwenda kuweka kambi kule nchini Morocco kujiandaa na msimu mpya. Hizi ziko namna gani na kwa nini Morocco?
Na hizo ndio miongoni mwa taarifa rasmi ambazo tutakuja kuzitoa kama ni Morocco au wapi, lakini hiyo taarifa kuhusu kambi na nini, taarifa rasmi, ni taarifa muhimu na tutaweza kama kuna kitu kama hiko, yani tutaifanya katika urasmi wake, sio kitu cha kuzungumza likiwa kama swala la tatu. Itakuwa inabidi hiyo taarifa itakuwa siku tukitangaza litakuwa swali lako la kwanza kulieleza vizuri kabisa. Kwa hiyo bila shaka kuna pre-season, Simba itafanya pre-season, lakini tutatangaza tutakwenda wapi, lini na kwa nini tunakwenda huko ambako tutakwenda.
Wachezaji ambao tayari mmewatambulisha wameshajiunga na timu.
Yes, ambao tumetambulisha wako na timu tayari.
Bwana, mambo mazuri mazuri yanakuja. Wana Simba, mashabiki wa soka wasiwe na haraka. Yanakuja yote kuhusiana na kambi, tutakuja kuangia kidogo ndani kwa nini Morocco. Simba na Yanga bwana zina utaratibu kama unafanana hivi. Kumbuka wakihamia Uturuki wanakwenda Uturuki.
Na Morocco ndio Morocco.
Wakitoka Zanzibar wanakwenda Zanzibar. Kutoka huku sasa safari tumebadilisha upepo kidogo.
Mapacha walilala.
Lakini pia ishu ya Kagere, Meddie Kagere itakuja kuwekwa wazi karibuni. Bwana, hakuna mshambuliaji yoyote Tanzania kwa misimu mitatu anamzidi Meddie Kagere kwa magoli.
Hakuna.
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 Mwamba wa mabao.
Hakuna.
Lakini sasa pengine unaweza ukawa umefika wakati. Tutasubiri hayo yote. Ukifika wakati umefika bwana.
Kuna muda tunasema lile duara linakuwa linakamilika, ile cycle yake.
Messi kaondoka Barcelona bwana.
Inatokea na sio siri, kwa sababu hata ukiangalia msimu uliopita Kagere akupata nafasi sana kama labda ambavyo yeye mwenyewe angetamani, licha ya kwamba ukiangalia namba zake alafu mtu akikwambia hajapata nafasi sana, bado unaona ni finisher mzuri. Lakini timu siku zote huwa tunasema zinatembea, zinabadilika, timu ina evolve, jinsi ya uchezaji, mifumo, kila kitu. Kwa muda mwingine unaweza ukajikuta ni finisher mzuri sana, lakini kwa jinsi mwalimu anavyotaka kutengeneza muundo wa timu yake, jinsi ya uchezaji, anaona we ni aina ya tofali ambao haliwezi kuingia pale na kutengeneza huo msingi. Kwa lazima atafute tofali lingine tofauti ambalo linaweza likafiti pale na timu yake, kwa sababu timu sio mchezaji mmoja, timu ni 11. Kwa ni jinsi gani wale 11 wote wanaweza kutengeneza muundo mzuri na kuperform as a team. Kwa hiyo ni kwa bahati mbaya kwake pengine, kwa sababu inawezekana asiondoke, maana hakuna taarifa ambayo ya kuondoka.
Yeah, hakuna taarifa rasmi.
Hapa naongelea yeye kutopata nafasi. Kwa hiyo yeye kutopata nafasi, licha ya kwamba ni mmaliziaji mzuri, ni kwamba Yaani haiwezi tukufit pale kwa sababu hakuna mchezaji mzuri ambaye mwalimu eti anasema ni kuache benchi au sikutaki.
Mm.
Kila mwalimu mzuri yoyote duniani anataka wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa jinsi timu inavyocheza na kwa bahati mbaya kwake timu inashinda, sasa utafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo ni lazima bado utakaa benchi, na Simba wana washambuliaji watatu ambao wote wanaweza kuweka mpira wavuni. Johnny, Mugalu na pamoja naye Kagere.
Yeah.
Washambuliaji wote watatu ambao msimu uliopita wote wamepiga double figure.
Yeah.
Unaona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo muda mwingine ni kwamba ukishakuwa na washambuliaji watatu ni mwalimu tu, na hapo ndo walimu vichwa vinapowauma kwamba ninafanyaje.
Lakini nadhani Simba kama wanataka kumuondoa Kagere, kwa taarifa ambazo nazo ni kumaccommodate mchezaji wa position nyingine, sio striker.
Mm. Okay.
Yeah, nadhani
So wataenda na washambuliaji wawili.
Yaani hakuna replacement ya Kagere kama utaondoka.
inawezekana na labda waloko ya sidhani kama wako sokoni kusaka mshambuliaji.
Mm.
Wako sokoni labda kusaka kiungo, kwa sababu hata Aucho Simba nao wanamtaka. Unaona hata Khalid Aucho wanamtaka. Sasa jaribu kufikiria kwa position ipi. Labda unaona Banda anaweza akacheza kama orthodox, anaweza akafanya, watajua namna ya kumtumia tofauti, lakini ninavyojua sidhani kama watamreplace na striker.
Mm.
Watamreplace na wachezaji, kuna center back kumbuka, na pale hamna center back ya kigeni anayeondoka.
Center back maybe.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo ambavyo inabidi kuna switching wazifanye. Mashabiki wa Simba na viongozi wamekuwa na hamu kweli ya kufanya uhamisho. Swali ni nani wamkate?
Inabidi atoke mtu pale.
Kwa kweli.
Na watu wenyewe wa maana, kwa sababu hata huyu Kagere si ajabu likawa ni kosa la Mistambo lile lile.
Ndio.
Huko anakokwenda ukasikia ndo anaibeba timu sana. Na hata hapa mashabiki wa Simba hawatakuwa comfortable kusikia Kagere kaenda Azam au Yanga.
Mm.
Bado mustakabali wa Miquissone.
Kwa sababu tukubali tukatae, unapomtoa Kagere umepunguza magoli.
Yeah.
Sasa unayaongeza vipi? Lazima uyaongeze, utafute njia ya kuyaongeza.
Kuna namna tofauti ya kuongeza.
Umeondoa magoli. Mm.
Nafikiri pia Simba watakuwa wanaangalia kuhusu mustakabali wa Miquissone, kama kweli atabaki au atauzwa, ataondoka. Kwa sababu kuna kipindi mimi binafsi nilishawahi kufikiria kwamba kama Simba wangeongeza mchezaji mwingine wa pembeni kama hivyo ilivyotokea kwa Banda, alafu bado Bernard yupo, bado Chama yupo pamoja na Bwalya, niliwahi kufikiria Miquissone acheze as a false nine kwa sababu namuona ni aina ya mchezaji
Mm. Okay.
Lakini yule ataondoka.
ambaye kwangu mimi namuona ni aina ya mchezaji ambaye profile yake inatiki maboksi mengi sana kucheza kama false number 9. Ana kasi na Miquissone ana nguvu, umweke chini kirahisi, miguu yote miwili inafanya kazi, ana dribble vizuri, anaweza akapiga pasi na anaweza akafunga.
Yeah.
Kwa kama anakuwa ana drop mbele ya safu ya ulinzi ya timu pinzani na nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani kwenye ule mstari katikati, then mbele nyuma yake ana viungo washambuliaji wawili, labda ni Chama na Bwalya, mmoja wapo anakuwa anapita kabisa. Kwa hiyo Miquissone kwenye after anapokea mpira, alafu anajua pembeni yangu kama ni Banda na Morrison wote wanaenda, kama mimi na drop wale wanaenda, alafu yeye anaweza akacheza kwenye triangle Chama pamoja na Bwalya. Kwa hiyo wanakuwa na idadi kubwa nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani na yeye akiwa mmoja wapo, na wakati huku pembeni Morrison na Banda wanakuwa wanapita.
Yeah.
Kwa hiyo ana option ya kupiga pasi nyuma ya fullback wa timu pinzani, au anaweza akapokea mpira afu akawa na face ma center back wawili, anawaambia sasa nakuja na dribble.
Yeah.
Kama nakuja na dribble, anatarajia wale wa pembeni washaenda na mmoja wapo kati ya Chama au Bwalya pia anaenda mpaka kwenye penalty box. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa safu ya kiungo wa timu pinzani pamoja na ma center back. Center back unakuwa kama nimfuate Miquissone alipo, nikimfuata kuna space nyuma.
Lakini kumchezesha Miquissone force number 9 alafu labda Mugalu na Boko wamekaa bench, huo ni ujeuri ambao anaofanyaga Pep Guardiola.
Pep, huh?
Yeah, kwa sababu na watu ambao ni finishers na wamekwisha prove, you don't need kumchezesha Miquissone as a force number 9 unless labda kuna injury kwa washambuliaji au wawili au watatu kama Kagere akibaki so far.
Mm. Mm. Na ni hatari zaidi, ni hatari kuja.
Au inategemea na opposition.
Kujiweka.